Ninaitwa Mchungaji Elisha Juma Saidi, ni mmoja ya watumishi wa kanisa la Waadventista wa Sabato, jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania. Leo hii imekuwa ni furaha kubwa sana. Tumetembelea magereza yetu ya mkoa, miongoni mwa magereza zilizoko katika mkoa wa Morogoro hapa. Lengo likiwa ni moja tu, kuja kuwaona ndugu, jamaa na marafiki wale waliopo kifungoni. Lakini lengo lililotuleta hapa, tumeambatana na viongozi wa imani ya Kiislamu kuja hapa kutoa sadaka ya iftari, kuja hapa kutoa sadaka kwa ajili ya Pasaka kwa wafungwa waliopo hapa gerezani. Tunamshukuru Mungu. Mungu ametupatia neema hii tukiwa pamoja na viongozi wa Kiislamu. Imekuwa ni furaha sana, na hii imekuwa ni kawaida kila mwezi wa Ramadhani tunapata neema kushirikiana na ndugu zetu Waislamu kwa muktadha wa kuwaona wale wasio na uwezo wa chakula wakati wa Ramadhani, wengine ni maskini, lakini Mungu ametujalia tumekuja hapa katika mahakama, katika gereza la hapa Morogoro. Na kwa niaba ya askofu mkuu wa jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania na mchungaji Bambaganya, tulikuja hapa pamoja na uongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato kwa lengo tu la kuleta sadaka iliyotolewa na washiriki ama maumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Sisi kama kanisa tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya mkuu wa gereza la hapa Morogoro pamoja na wafanyakazi alio nao. Tumeona upendo usiokuwa wa kawaida. Biblia inasema taifa likipata kiongozi anayempenda Mungu, hata wale wanaoongozwa wanakuwa na amani. Tumemwona kiongozi wa gereza hapa, mtu aliyejawa na furaha ya kumpenda Mungu ndani yake, na hata wafanyakazi walio chini yake ni watu wenye kumpenda Mungu, na hata wafungwa waliopo ndani ya gereza hili wanafurahi. Hawafurahii kuwa wafungwa, kuwa wamefungwa, lakini furaha ya kuwa na baba mwenye upendo anayewasimamia katika gereza hili. Wito wangu kama mchungaji na kama muumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato, Mungu ametupatia fursa Waislamu na Wakristo kuwatembelea na kuwaona wafungwa walioko vifungoni. Huenda faraja ya familia yako inategemea sadaka yako unayoitoa kwa ajili ya wafungwa. Kwa hivyo tunaleta wito kama mchungaji kuwaombea wafungwa walioko magerezani, kuwatembelea tunapopata neema ya kutoa sadaka zetu, lakini kuliombea pia jeshi letu la magereza hasa katika mkoa wetu wa Morogoro kwa upendo walio nao kwa wafungwa waliopo, kumwombea mkuu wa kituo pamoja na watendakazi walioko chini yake.
Cha kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu Subhana Mola muumba wa mbingu na ardhi, vinavyoonekana na visivyoonekana. Lakini jambo la pili, kuwashukuru viongozi wetu wa kidini na wa kiserikali. Neno la pekee kabisa la shukurani ndicho ambacho kimenileta hapa kwa niaba ya ofisi ya Shekhe wa Mkoa, mimi kama katibu wake. Tuwashukuru na tumshukuru Baba Askofu kutoka kanisa la Adventist wa Sabato kuona Waislamu sisi kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani tuko katika ibada ya kufunga, kuungana nasi katika ibada hii ya ufuturishaji. Leo kwa mara nyingine tena tumekuja hapa magereza ya mabusu ya mkoa kuja kuungana na wafungaji wa wafungwa ambao wamefunga na wanahitaji kufuturu, na wale wasiofunga pia watahitaji kula kama wanadamu. Wenzetu wa Sabato kwa kushirikiana na Waislamu wameona hili waungane nasi Waislamu katika kumshukuru Mungu kwa neema zake, lakini kuwafuturisha kama tunavyoelezwa katika vitabu vyetu kwamba kuna faida nyingi za ufuturishaji. Wenzetu nao wameziona hizo kuungana nasi. Kwa hiyo tumshukuru Baba Askofu na wasaidizi wake na kanisa zima la Adventist wa Sabato kwa hili kubwa. Lakini salamu zangu zingine za shukurani zimwendee mkuu wa mabusu ya magereza hapa, ndugu yetu Tenga, kwa kutupokea kwa amani, upendo, ushirikiano.
Namshukuru Mungu. Ninaitwa Lutengano Anangisie Kakisieko, ni mfanyakazi wa jeshi la magereza, niko gereza la mahabusu Morogoro. Ninamshukuru Mungu sana kwa kufikia siku hii ya leo ambapo katika maisha yangu nimeona kitu cha ajabu cha tofauti, lakini bado yote katika yote, sisi ni watoto wa baba mmoja, ni watoto wa baba mmoja. Mungu awabariki sana, kuanzia pale kwa Ibrahim, sisi ni uzao wa Ibrahim. Kwa hiyo nasema kwamba naenda kulithibitisha hili neno, sisi ni watoto wa baba huyu mmoja. Lakini yote katika yote, nikisoma katika kitabu cha Yeremia 17 mstari wa 26 anasema, nao wakatoka miji ya Yuda mahali palipo pande zote za Yerusalemu na nchi ya Benjamini na Shefela na milima ya upande wa Negebu, wakileta sadaka ya kuteketezwa, dhabihu na sadaka za unga na ubani, wakileta sadaka za shukrani nyumbani kwa Bwana. Mimi nasema katika hali ya kawaida tu, humu hawa mlioletea wafungwa, mmegusa sekta zote. Mmegusa watoto yatima humu wamo, mmegusa wagonjwa humu wamo, mmegusa wazee humu wamo, mmegusa wagonjwa wafungwa humu wamo, mmegusa kila idara, mpaka wajane na wagane wamo, kwa sababu wako watu ambao wameua waume zao, wako watu ambao wameua wake zao. Kama juzi mlisikia tukio kubwa, kuna mtu mmoja amefanya Ifakara, yupo lakini bado anaendelea kuja, sio yeye kama yeye, ila ile roho iliyokuwa nyuma yake ndio imetenda yale. Leo hii anaswali, anasali. Kwa hiyo mimi niseme kupitia hiyo sadaka yenu, najua mmeomba na kile mlichokiomba kitakuwa. Yaani hawa watu wanakwenda kubadilika kupitia hii sadaka. Tofauti na siku za nyuma, watu hawa walikuwa wametengwa, walikuwa hawaji kuonwa, hawaletewi sadaka. Kwa hiyo akitoka huku anakuwa na hasira, lakini najua kutokana na hii sadaka mmeiombea kwa imani zenu, kwa hiyo mioyo yao inakwenda kupondeka, watake wasitake, madamu watakuwa wamekula ile sadaka, mabadiliko yanaenda kutokea. Mungu awabariki sana sana sana. Mkatusalimie kwa askofu, baba askofu wa Sabato, mkatusalimie kwa shehe mkuu wa mkoa. Mimi binafsi